As youth, inside campus, outside campus, and everything that affects us in our daily lives. We hope that you're going to enjoy this session and remember to click the subscribe button and share this video. Thank you. Session at our campus, Jaramogi Oginga Odinga University. I hope you enjoy this session and remember to subscribe and share with your friends. Thank you. Without further ado, let's jump right into our topic, where today we are talking about campus relationships. Let's hear what people think from their past experiences and what they've had.
As much as ni campus, ni life. So people are still living. Kawaida tu they are living. So kuna hiyo relationship, yeah.
Ziko. But most,
Uh-huh.
danganyane. Ni zile za mtaachana tu.
But the most important thing tunafaa ku notice, as much as ni campus, ni life. So people are still living. Kawaida tu they are living. So kuna hiyo relationship, a life, academia, the life itself. So the problems, I think the problem comes when we try to balance the two and then one outdoes the other.
Actually, nitakukosoa tu kidogo. Do you know hizi situationships na relationships za uni zimefanya wasee wakabaki uni sana actually. Otherwise wasee wangekam tu wakae solo tu hivyo. Hai, watu wangeleft tu kitambo. Like hizo ndo at most zimekuwa zikishikilia watu students kwa university. But watu kuna meme nilicheki juzi ati inasengenya wanafunzi wa kampo. Ati parents, your students are married, si kweli? Yeah, it's okay. Where does it start? Inaanzaga tu hapa kampo, unapata msee mnaweza group pamoja, unaona huu ni ligi yangu, si ligi yangu. Unaget? So hapo ndo inaanza. So actually they are good. Personally, I think that, and I would say that they are good so long as you know what you're doing.
I think kwa part ya gents, I think they are serious about it. I don't know about ladies. Nyi mkidate mna dating mkiwa serious, like you are in it like for life, ama ni kupita for the next gen.
Actually, I think it's the other way round. Madem ndo naonanga wako mostly serious about this thing, and the guys are more like FWBs.
Uongo.
Let me speak for the girl child.
Really?
Ah, good. At least.
Okay, as I see relationships in campus is just a stage, like puberty that everyone has to pass through. It's a privilege to be in campus. So ninaona ni kaa stage tu, ukiingia campus kama ni fresher, just third years atakufuata this and that, utaingia ukija kurealize maybe uko third year ama second year una left, you look for greener pastures. So it is just a stage ya kwamba kila mtu utakuwa una date date hapa na hapa, michezo michezo. Yeah. As days go by, then unapata you choose your destiny. Yeah.
Tricky.
The fact that
And maybe something else I've realized that in campus, maybe it is a norm such that when you report to campus as a fresher, you have to get into a relationship. Even if you are initially in another relationship at home, you forget them and you say, I have to start afresh. So I've even interrogated some ladies and guys and they say, wa nyumbani ni wa nyumbani. Huo sasa hata sijui ako wapi.
Kwa ground.
So mimi sasa shule sasa siwezi kubali kuwa na mabeshte wangu manzee wana group na machali zao na mimi niko single. So unashtukia ule wa nyumbani amesahaulika. So in campus unapata ni kama another requirement being in campus that you have to date someone in your campus.
I think to add on what Felix has just said, watu campus huwa wako interested about fun. So ile ya nyumbani labda ni kitu legit walikuwa wameshapanga panga, but akifika huku ndani anasema I want to have fun. Eh? So ana get mse wa huku to have fun. Yeah.
I would like to push to ask something actually. Ni kama clarification nime notice. Actually, kampo kama hauko kwa relationship with the gender either, because hizo vitu ziko. You are in a relationship with beer and alcohol. Ni kweli. So in one way or the other, mi nasema relationship za kampo zina work. Depends uko na relationship na nini na nani. Because kuna wenye wako na ya pombe, hiyo nao ina work poa ukiangalia tulianza nao na bado tunamaliza tu poa, finishing strong, si ndio? Kuna wenye pia walianza na maboi wao na mademu wao pia wanaendelea poa. So actually it's I think it's a way unapata unajifine tu. It's a path we are going. You get to know yourself. Shida inaingilianga tu hapo katikati ambao utadiscuss ama nini?
Alafu pia hizi relationship za campus, most of them ni kama contract. Wewe unapata jamaa anadai mimi hii sem ama hizi wiki mbili niko na ude, wewe story yako imeisha. So unapata kuna kesi mingi za madem wanalialia huku. They have met some ladies crying, washaachwa. Amechochwa, oh, wewe ndiye, oh, after 2 weeks contract yako imeisha. Mwingine anaweza extend contract ikae, yani ikikaa sana ni one semester. Ukipata imekaa sana one academic year. Mafresha wengine wakikuja unarukwa. So saa zingine ni kaa haikuangi serious. Ukipata serious ni kama ile yenye labda kibahati mbaya dem amepata ball, so unaona yenyewe huwezi epukana na hii kitu. So inabidi ujikakamue ukuwe kaa ndume sasa ulee mtoi. Lakini in most cases unasikia huwezi pata ni madem chache sana saa hizi wenye wako fourth year wanaweza kuambia my first boyfriend nilikuwa first year ni tuko naye hadi saa hizi. Wamekuwa na mtu kaa 10 hivi. So most of these relationships hazikuangi serious.
Mimi na agree na wewe Felix. Hii ni exploration tu. As young men unajua kuna vitu tuna explore. So ikikuja hii lot, kama mtu nitakia kuja akaishia anataka kudate. Akimalizana anaendelea demu wake wa second year. So hakuna, as for me sina experience as such, lakini I think hii ni just kama tu I'll stick with my first point. Ni kama tu stage. After all, life has to go on. So tuna we indulge in this relationship as part of life. Akitoka hapa tunaenda na mambo zetu, tunapata ingine wanakuja, we continue. Ni kama water ina flow, una join ukilive, ukijoin ukilive.
But personally I think different. Hii kitu na relation.
I've even interrogated some ladies and guys and they say wa nyumbani ni wa nyumbani. Huo sasa hata sijui ako wapi.
Kwa ground.
So mimi sasa shule sasa siwezi kubali kuwa na mabeshte wangu manzee wana machali zao na mimi niko single. Unashtukia ule wa nyumbani amesahaulika. So in campus unapata ni kama another requirement ya being in campus that you have to date someone in your campus. Yeah.
I think to add on what Felix has just said, watu campus huwa wako interested about fun, eh? So ile ya nyumbani labda ni kitu legit walikuwa wameshapanga panga, but akifika huku ndani anasema I want to have fun, eh? So ana get mse wa huku to have fun with, yeah.
I would like to push to ask something actually. Ni kama clarification nime notice. Actually, kampo kama hauko kwa relationship with the gender either, because hizo vitu ziko. You are in a relationship with beer and alcohol. Ni kweli. So in one way or the other, mi nasema relationship za kampo zina work. Depends uko na relationship na nini na nani. Because kuna wenye wako na ya pombe, hiyo nao ina work poa. Ukiangalia tulianza nao na bado tunamaliza tu poa, finishing strong, si ndio? Kuna wenye pia walianza na maboi wao na mademu wao pia wanaendelea poa. So actually it's good. I think it's a way unapata unajifine tu. It's a path we are going. You get to know yourself. Shida inaingilianga tu hapo katikati ambao utadiscuss ama nini?
Alafu pia hizi relationship za campus, most of them ni kama contract. Wewe unapata jamaa anadai mimi hii sem ama hizi wiki mbili niko na huyu dem, wewe story yako imeisha. So unapata kuna kesi mingi za madem wanalialia huku. They have met some ladies crying, washaachwa. Amechochwa, oh, wewe ndiye, oh, after 2 weeks contract yako imeisha. Mwingine anaweza extend contract ikae, yani ikikaa sana ni one semester. Ukipata imekaa sana one academic year. Mafresha wengine wakikuja unarukwa. So saa zingine ni kaa haikuangi serious. Ukipata serious ni kama ile yenye labda kibahati mbaya dem amepata ball, so unaona yenyewe huwezi epukana na hii kitu. So inabidi ujikakamue ukuwe kaa ndume sasa ulee mtoi. Lakini in most cases unasikia huwezi pata ni madem chache sana saa hizi wenye wako fourth year wanaweza kuambia my first boyfriend nilikuwa first year ni tuko naye hadi saa hizi. Wamekuwa na mtu kaa 10 hivi. So most of these relationships hazikuangi serious.
Mimi na agree na wewe Felix. Hii ni exploration tu. As young men unajua kuna vitu tuna explore. So ikikuja hii lot, so kama mtu nitakia kuja akaishia anataka kudate. Akimalizana anaendelea demu wake wa second year. So hakuna, as for me sina experience as such, lakini I think hii ni just ni kama tu I'll stick with my first.
Kama tu stage. After all, life has to go on. So we indulge in these relationships as part of life. Akitoka hapa tunaenda na mambo zetu, tunapata ingine anakuja and they continue. Ni kaa water ina flow. Tuna join, we join the
But personally, I think differently. Hii kitu na relationship is I could narrow it down to character wise. It depends with a person. And if your goals are mutual, then you will end up where you want to end. If your goals, na ile sincere goals, you know there's some sincere goals that you are saying that we are in a relationship to end at this thing. Si ile tunasemaga eti sisi tunaita watoi wako wetu aje firstborn, na hiyo kitu haiko kabisa, mnajua hakuna watoi. Yeah? Kuna ile unasikia ambitions zina work, huyu msee unajua akimaliza shule ataenda hapa na hapa na hapa, and you're fine with that. Na ako fine na wewe ukimaliza shule, mambo ya academy inaishia hapo, inaingia biashara, and that girl is fine with that. I think it is relationship campus hapa, it's character. I could narrow it down to a person, ni personality. Ukikuwa personality yako ni msee mwenye utulia, unapata msee, unatulia na yeye, utatulia na yeye. Kama personality yako, na pia mbugi. Mbugi kaa inasemaga chafua ukikanyaga nje. Utachafua, unakanyaga. Unachafua, unakanyaga. But I think that's it, mean I narrow down to personality, character wise. It's not something to generalize.
Okay, support my fellow. I think in campus most of girl child wanakuanga wanataka kuwa kwa relationship, but unapata boy child naye ni last tu. Ye akishapewa anaruka. Utapata mtu ameingia first year anataka apite na first year, the following year anapita na next. Hiyo hivyo ni generation mpaka amalize hao first year wote wenye wamempata hapo. So I think shida iko kwa boy child, but tungekuwa na relationship kama boy child wangekubali kupendana. Okay, boy child wanataka tu kukula, weka kando, kula, weka kando. I think that's my view.
By the kuona venye unaongea, si boy child peke yake ndo anataka kukula waweke kando. Kuna hata magirl child pia wanataka kukulwa waweke kando. Unaona?
So inamaanisha the primary goal for hizi mapenzi ni sex.
So somehow
Yaani wewe ukishapata sex unainua mkono juu, mimi nimetosheka.
Unapita.
by the hiyo ni ya majority, but kuna wale minority wenye wanakaanga serious. So wewe unaweza kuwa uko serious, si ndio? Utapata dem mwenye hayuko serious, yeye anataka apite tu apate shughuli zake.
Lakini kwangu nimeona dating a girl in the same campus saa zingine haileti shangwe sana. Juu unaweza pata, tuseme sana mimi uko mi sasa nafanya actuarial science na labda umedate dem mwenye anataka time mingi na wewe sasa uko engaged in books. By the way, hii ni experience. Kuna dem alikuwa analia sana, namwambia niko lab nasoma, haelewi, analia, oh, uko wapi hadi saa sana nadhani niko huku Runda, huku Ramogi na mafresha. Sasa mimi namuelezea niko lab nasoma na group members wangu, analialia sana. So nikaona enyewe dating a girl in the same campus ni stress. Date mwenye ako MKU, hujui chenye anafanya na wewe hajui chenye unafanya. Mwambie tu mnaongea tu kwa simu, sawa. Lakini from the same campus anaweza kuwa na more demands. Labda nataka kuja kwako na uko na roommate, utakuja exile saa ngapi, mtaagree aje hizo conditions za exile. So unapata saa zingine date same campus ni shida.
Another thing, apart from kuhitaji ile time, I think yenye nimeona campus relationships zinahitaji kuinvest pesa sana. They look at monetary value yenye uko nayo. So ukiona yule boy ako na doo mingi sana, unaona amebadilisha huyu, ako na huyu next time because huyu anaona ataniekea this hairstyle, atanipeleka outing. So if you don't have money, my friend, unajipata uko bure tu.
Actually, mi naweza try kudiffer na nyinyi because personally niko na experience, unaona, ya kudate dem mmoja tangu first year, na ndo nimekuwa naye na ndo niko naye pia hadi sahi, unaona, na most probably nitakuwa na yeye lakini, unaona. So be kama una watch this, thanks for being my love anyway. So guys,